Because sasa naona tukipelekana vibaya.
Siwezi kakulelea mtoto hizo miaka zote, then you come from nowhere unataka tu mtoto. As who? As who? Who are you?
Mtoto utanipatia whether you like it or not.
Who are you?
Niko na pesa ndawapeleka mbele because I'm taking everything back.
Then I'm ready for this war. I am ready for this. You're not taking anything.
I'm taking everything back. My money, my properties.
Hata hiyo mansion unasema tunaishi, tutaendelea kukaa
Wewe kwanza,
Sasa mbona
hapo. Ni.
your husband works as a con man. Hujaijua hivyo?
Oh.
Breaking news, yes.
So imekuwa sasa ni kumbrand majina na utaita Mwangi majina vile unataka just because muliachana.
He is, oh, he is con man. By the way, kama hujui.
Con man to you, he's a darling to me.
eh?
Yes.
Iza?
Darling.
Sa darling.
Con man to you, darling to me.
Darling, seriously.
Yes, yes.
Hata una aibu ukimwita darling.
Tena namheshimu. Na mbona unafika hapa unarudi?
Ah we,
Why?
Oh, so unataka vita?
mimi sitaki watu we, ngoja we.
Unataka vita nitoa hii? We
We
Mtu anaweza toa by the way, si ati
usinijaribu, usinijaribu.
ah.
yeye anaweza toa.
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro, bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanatu record, seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
So hii kulala na yeye, huyu hakukuwa anajua. Yaani huku unajua kama wamelala na yeye, hiyo time alikuja Kenya.
Hata mimi sikujua amelala na yeye. Si nilikwambia si umesikia amesema alikuja one week. Hawakuniambia, mimi nilishtukia tu ameenda. So mimi sikujua amefanya nini.
Bro, acha kulia bro.
Unaona?
So
So is that why uko furious na mimi?
Wewe wakati ulikuja hiyo one week uliniambia?
Was it a must I tell you?
Uliniambia?
Are you my husband or something?
Sasa basi usinilaumu kwa sababu ulikula kijana wako.
No, I have to blame you.
Huwezi ni blame.
ni sawa Naomi, umesema unaitwa Naomi.
Lazima nikulaumu.
Ni tamaa zako zilikufanya ukalala na mtoto
Sasa fanya hivi Naomi.
Ah, shut up.
wako.
Hello, hello guys, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida mjua kenye tunafanya guys. So guys, leo nimeita huyu. Alikuwa amenipigia simu akaniambia kuna kitu inamsumbua anataka kuongea. Akasema pia anataka kuongea na Naomi manze. Na unajua hawajaonana na ajui story yake. So nataka pia tumuulize jina yake, alafu awambie yeye ni nani. Then from there tutaendelea. Kwaje?
Niko poa.
Kupoa?
Yeah.
Sawa. Kupoa?
Niko tu.
Uko tu.
Niko tu.
Haya basi. Poa. So huyu alisema anataka kuongea na wewe. So nataka kuambia kitu anataka kukuambia. Sawa?
Aniambia haraka. I don't have time for all this.
Sawa. Utuambie jina yako kwanza.
Okay, naitwa Akinyi, bibi ya Mwangi, naishi na Mwangi at the moment.
So wewe ndio bibi ya Mwangi.
Yes, mi ni bibi ya Mwangi, nimekuwa naishi naye.
Unaishi naye?
Yes.
Kutoka kitambo?
Kutoka kitambo na nimepata habari kwamba huyu madam anasema huyo mtoto nimekuwa nikilea anataka kumchukua, which it is just impossible. Siwezi kuwa nimelea mtoto tangu akiwa mdogo and then all of a sudden somebody comes from nowhere anataka kuchukua mtoto. How is that?
But sasa unajua yule ni mtoto mkubwa, si ako 18 years, ashajua mama yake ni nani.
Bado haitawezekana. No.
Kiza, we ni mama mlezi. Sawa, there's a difference between someone who has given birth and someone ambao umemlea. So the fact that ulilea mtoto wangu, thank you so much for doing that. But it doesn't mean that is your kid, no. Hmm? Umesema unaitwa nani, Akinyi?
Na mbona uliabandon mtoto akiwa mdogo ukaenda tu zako?
I did not abandon my son. Nani alikudanganya hivyo? That Mwangi mwenye unaita bwanako. Do you even know the guy you are staying with? Unajua mtu unaishi na wewe wewe?
He's my husband.
Unaishi na mkora.
He's my husband.
Unaishi na mkora. Alikwambia pesa ambazo amekuwa akitumia kwako juu chini, I can see you. Hmm? Ni zangu.
Pesa gani? Pesa ni zake, si anafanya kazi?
So umekuwa ukikula pesa zangu mkiwa na huyo Mwangi wako because umelea mtoto wangu, right?
Excuse me, tunakula pesa zako as who?
Hmm? Let me tell you, you don't know the person you are dealing with.
Oh my.
Haujui una deal na nani wewe. For so many years nimenyamaza, but this time round, oh, I'm here and I'm here to take everything that belongs to me.
But I can assure you, I can assure you.
Mali zangu na mtoto wangu, I'm going to take them. Sawa?
Hakuna mali unachukua mtoto na hakuna pesa zako tumekula.
Nachukua. Nachukua you Akinyi or some, sijui unaitwa Akinyi Mwangi or something.
Yeah. Yes, naitwa Akinyi wa Mwangi, Akinyi wa Mwangi.
Let me tell you, nazichukua, nazichukua. Mtoto ni wangu na ni wangu. Siwezi let me tell you,
I don't think I'm ready for this
Aya.
siwezi beba mtoto wa miezi 9 ni
conversation.
Kaa chini.
push the pain of a mother, alafu niambie hapa ati mtoto wangu. Who are you?
Sasa
Who are you? Nonsense.
tuanze from the start, si ndio? Wakati mlipata na Mwangi mtoto alikuwa mdogo. Mlipata na Mwangi mtoto.
Yes, mtoto alikuwa around 4 months. Huyo ni mtoto mdogo sana na huyu mwanamke ana claim mtoto ni wake.
So
Kama ulikuwa unapenda huyo mtoto sana ungemwacha at that age.
nilienda kutafuta pesa. Alikwambia nilienda kufanya nini?
Sawa, so Mwangi alikuambiangaje juu ya mtoto?
Alikwambia nini exactly?
Mwangi aliniambia mama wao mtoto hayuko, I exist. So I pick it from there.
I don't exist, right?
Yeah.
Nilikufa ama nili disappear kwa hewa?
Yes, you don't exist. Yeah.
Hmm?
Yeah, that's exactly what he said.
Alikwambia si exist.
That's why tumekaa na Mwangi hizo miaka zote. So sahii unatokelezea from where?
And you, because you, I don't know, you chose to be a fool, ukadanganya hiyo uongo yake, si ndio?
It's not a matter of being a fool.
No, it's a matter, ungefanya kufuatilia hii story ujue kama ni ukweli ama ni uongo.
Yeah. Nafuatilia nini? Am I a DCI?
You're a mother, you're a human being, you're a lady.
Mwanaume amenipenda, ameniweka hapo kama bibi yake.
Come on.
I don't have the right to question him. Mimi nimemlelea mtoto and that's it.
So, you have every right to question him. Kwa nini Mwenyezi Mungu?
Ni Mungu.
Akishaniambia mama mtoto alishaenda, what do I do?
So wewe unampiti na unasema, "Oh, let me take this son," right?
Of course, yes.
Ni sawa, ulifanya vizuri kulea mtoto, but sasa huyu ndio mama yake.
Okay, sawa.
I don't care kama yeye ndio mama yake ama nini.
Whether you like it or not.
In fact, I don't know why we are having this conversation bila Mwangi. Kwa sababu from the matter of the fact, huyo mtoto hakuna mahali anaenda. Siwezi lelea mtu mtoto ati anatokelezea from nowhere, ati amekuja, ati tumekuwa tukikula pesa zake. So what kama tumekuwa tukikula pesa zako?
So Mwangi amekuwa akikudanganya nini hizo?
Hiyo bit.
Hmm? Let me tell you, from the beginning that boy has been my son and will be my son. I have proof by the DNA test niko nazo, sawa. So there is nothing you are telling me here. Yes, umemlea, thank you so much, but it doesn't give you the right of taking back my son. Sawa sawa. That one, put it here.
Wewe umesikia vitu zenye Mwangi alifanya?
Yes, I'm trying to load everything now. Yeah. But according to hii conversation vile inaenda, hata mtoto mwenyewe sinasikia uko na affair na yeye.
Who? Yeah, because that man mwenye unasema unamwamini, huyo ndio mwenye alifanya hii yote. And at this point actually, I think wewe pia uko kwa hiyo plan, si ndio?
So in short, hata hujui mtoto wako, haujui, una claim mtoto haujui, una claim.
Najua mtoto wangu. Simjui aje, simjui aje, simjui aje.
Ah, okay, this is new.
Hmm? At least finally I've come to know the truth that you and that Mwangi mlikuwa na evil plans against me. Ndio maana mmekuwa mkinikula do, si ndio?
Really?
Hmm? Let me tell you, hivi vile uko juu chini, kama si pesa zangu hata ungekuwa hivi in the first place, ungekuwa unakaa chokora, ungekuwa huko ukifanya mafishing zako.
Really?
Sawa? So thank me that una shine, una vile unang'ara ni kwa sababu ya pesa zangu. Akili yangu ni nyingi sana imeenda kutafuta pesa, na huyo mwanaume amekuwa akikudanganya. He's so selfish. Can't you see that? Hmm?
So speaking of DNA, unajua mtoto wako au kama hukumjua vile ulikutana na yeye?
Ha, ningemjua aje? People change from birth, people change. Uona kabla ulikuwa ukiwa mdogo.
So all along hujajua mtoto wako aje tangu 4 months. What kind of a mother are you?
Ningejua aje? Ningejua aje? Your stupid husband alikataa communication, alicut communication completely. How was I supposed to know mahali penye yako? Hmm? You guys, mazee, you should reason. Hii ndio kitu ilifanya mniite. Hiyo puzi.
Sasa unajua mimi nilikuwa nataka, sikuwa nataka mwanze kupigana nini na nini. At least unajua ni vizuri pia umejua mtu mwenye amekuwa akilea mtoto wako. Nila so maybe sasa hizo stories zingine kama ni
So am I supposed to wash her feet ama ni mwabudu?
yaani sasa unajua ni vizuri pia ungejua.
Hmm? Na anaongea vibaya.
Pia wewe unaongea vibaya.
Anaongea vibaya.
Huwezi kuja tu unasema unataka kuchukua mtoto.
Unaongea vibaya. Oh,
Kwanza huyo mtoto hata ajui wewe ni
Yeye ndiye alisema anataka kukuongelesha.
Akinyi, acha nikwambie, mi naweza kugonga vibare mbaya sana hivi unaniona.
mama yake.
Hapa hakuna mambo ya kupigana.
Mi naweza kugonga vibaya sana.
Shika hiyo.
Ila hasira niko nayo je vile mmenifanya na huyo bwanako, nikalala na mtoto wangu and you are here instead of telling me sorry. Unaniambia yeye niko namchukua mtoto wangu.
Sorry for what?
Wewe, wewe, wewe,
Sorry for what? Ah,
Sawa, tulia sasa.
wewe.
So Akinyi, nataka nikuulize hivi. Mwangi alikwambia mtoto alipatikana mama yake akatoroka, si ndio?
yes, that's what exactly Mwangi told me.
Eh. Eh. Eh.
Hata akaitwa hapa saizi.
Eh.
Sijui kama ata deny, but all along mi nimelea mtoto nikijua mama yake hayuko.
Haya basi ni sawa. So unajua wewe unajua kazi yenye Mwangi anafanya?
Ni mtu wa biashara, ni mtu wa biashara.
Hajui biashara gani? Wewe ulimpata akiwa maskini hohehahe, ungejiuliza ametoa wapi pesa, all of a sudden ameinuka.
Si watu hupata pesa na wanaoga wanang'ara.
Hmm? From nyumba ya mabati to a mansion. Seriously, haungefikiria hiyo yote ni maybe devil worshiping or something. Hmm?
Na wewe ulikuwa mjinga kiasi gani unatuma pesa na uoni picha ya mtoto?
Come on, I've told you hakuna mahali imejiandika kwa face I'm your son, right?
Oh, okay.
Hey, so stop pointing fingers at me and look at the facts here. Mwangalie.
The fact remains sikupatii mtoto.
Unanipatia.
Wacha
Unajua
Oh, hehe.
tupelekane.
Huyo mtoto nakwambia utanipatia wewe.
sasa
Tutaona hii story itafika wapi.
Oh, utanipatia, utanipatia.
Sioni.
Because sasa naona tukipelekana vibaya.
Siwezi kakulelea mtoto hizo miaka zote, then you come from nowhere unataka tu mtoto. As who? As who? Who are you?
Mtoto utanipatia whether you like it or not.
Who are you?
Niko na pesa ndawapeleka mbele because I'm taking everything back.
Okay. Then I'm ready for this war. I am ready for this. You're not taking anything.
I'm taking everything back. My money, my properties.
Hata hiyo mansion unasema tunaishi, tutaendelea kukaa
Wewe kwanza
sasa mbona haya ni sawa.
hapo.
Na mbona mnaishi kwa hiyo mansion alafu mlifukuza Frank?
Frank alisema ame grow up. That's why alitoka aenda ishi na uncle yake.
na since unampenda aungemwambia ni mtoto mdogo bado aendelee kukaa hapo.
Of course I tried as a mother. I tried as a mother.
No, you had some evil plans. You had some evil plans.
Evil plans for what?
I don't know, to lure money from your so-called husband or something. I don't know.
Listen, I am not ready for this conversation. I don't see us going anywhere because she can't reason with me.
No, wewe ndio ulicall for this No, you wanted to confront me, si ndio?
Yeah.
I'm here. Confront me. Tell me.
Basi acha basi tuongee story pole pole basi bila mambo ya kujibizana hapa, si ndio?
Talk to me.
Wewe mnaishi na Mwangi, si ndio?
Yes, naishi na Mwangi.
Haya, huyu ndio mama ya Frank. Na ulikuwa unajua mama ya Frank alikuwa wapi? Alienda wapi?
I don't know anything about her.
Sasa ngoja basi akuelezee then akwambie venye story ilikuwa ndio muweze kuelewana, sawa?
Haya, ongea kama urushi matusi, but ukiendelea kuchemka hivyo vile umechemka, nimechemka kukushinda.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Wacha nikuambie sasa nisikize vizuri na unisikize kwa makini, sawa? Number one, mi naitwa Naomi, sawa? Mi ndiye mamake Frank. The biological mother to Frank. Nilienda, tulikuwa naishi vibaya sana. Na mimi definitely all I wanted is the best for myself and for my that Mwangi and my son. Sawa sawa. We sikiza, wacha kwanza kufanya fanya. Sikiza kwanza. So nilipo win green card, I applied for a green card and God is beautiful, God is good. Nikapata green card, nikaenda. I went to look for greener pastures like anybody else mwenye huwa anaenda majuu, si ndio? So ni vile nilienda, I started communicating with him. The first month nikajipanga, the second month I wanted to at least start sending something. He blocked me. What was I supposed to do? Hmm? Nilimejaribu kumreach, sina anyone mwenye najua kwao. So when I came back to Kenya, nikaenda mahali penye I thought labda ako the same place, nikapata amehama. No one knows his whereabout or something. What was I supposed to do? Hmm? Sikuwacha kaa nimemweka jeep kwa mwili ati I'll locate him, no. So stop pointing fingers at me and I mean, hii story yote ni you're supposed to pity me, to pity me. Nimelala na mtoto wangu. Nimelala na mtoto wangu, imagine my son ameona uchi wangu, hiyo ni laana.
Why should I pity you? Why should I pity you? Uh-huh.
Hmm? Because of you and that whatever Mwangi.
Na kama unafeel laana, the reason why you should not take that baby away from me.
We, can you be reasonable? Maze, can you be reasonable? Wacha ku think out of the box. Unaanza kufikiria vitu very weird.
So msikia Kenya Mwangi ndiye alipiga deal ndio huyo ni kama alala na mtoto wake huyo bwana wako. Huyo unajua hiyo?
Walikuwa na yeye.
Unajua hiyo?
I am very innocent about this. Sijui chochote.
No, you are not innocent.
I am very innocent.
Unajua, unajua. And I think for you, you are clapping. You are very happy, si ndio?
Happy for what?
You are happy. You are happy that nililala na mtoto wangu.
Happy for what? How can you appear, I don't know how many years later, tunakutrap for what?
You trapped me. Mlini trap mkiwa na mtoto wangu. Na huyo bwanako.
Sasa tufanye hivi basi. Wewe umesema hutaki Frank atoke kwako, si ndio?
Frank hatoki kwangu. Yes, hatoki. Yes, siwezi lelea mwanamke mwenzangu mtoto alafu anakuja kumchukua. Hazuhu.
So hauko sure kama Frank ni huyu ni mama yake. So hauko sure.
Anaweza kuwa ametoka mahali popote kwa sababu Mwangi mwenyewe, my husband told me huyu mwanamke ayuko, I exist.
I have papers to prove it.
And that's why I've been raising that child as my own. Hata Frank mwenyewe akisikia huyu ndio mama yake atashtuka sana. Yes.
Si hata alijua.
Frank anajua. Frank knows. Frank knows. Mimi ndiye mama yake. Na at least I've tried explaining everything to him na ameelewa. So for you, ameelewa that your husband ndiye alituweka kwa hii mess yote.
Ameelewa nini? Ameelewa nini? Okay.
So tufanye hivi basi. Na wewe umesema eti nani anafanya kazi gani Mwangi? Huyu ni mwanabiashara anafanya.
Mwangi ni businessman. Yes.
Conman, wacha kusema business, conman.
So na hiyo time mlikuwa kwa own mansion. Unajua kitu nataka kujua ni mbona hamjasaidia hata Frank basi?
Okay, when Frank opted to move out, aenda kae na uncle yake, it was his will.
Juu hata hana job.
Hatukumfukuza. But whenever he needs anything, he can always reach us. Na mimi hakuna mahali nimeandikiwa mahali ati huyu mwanamke ndiye amekuwa akitumia Mwangi pesa. Me, I know my husband wakes up in the morning anaenda shughuli zake. Yeah.
So wewe uko innocent, hujui kenye.
Mimi niko very innocent.
Yaani kukaa kwa nyumba na kukula pesa zangu, that is all she does.
Na nitaendelea kukula kama wewe ndio unasema umekuwa ukituma hizo pesa.
Oh, unaendelea kukula wapi? Unaendelea kukula wapi? Because I'm taking them back, including my son on top of that money. Gari zangu, property zangu mtazirudisha whether you like it or not. Unaona kale kanyumba mlijuania kwa mabati, that is where you are going back.
Tutaona.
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 It's happening.
Yes.
Haya, you think it's a joke?
So mlipatana na Mwangi kwa nyumba ya mabati?
Oh.
Yes, of course nilimpata akiwa down na akaenda akigrow kwa sababu
Saizi akikosa pesa utamtaka, ongea tu kweli, wacha kujifanya hapa.
na wewe umerudi kwa nini?
Mimi sijarudi juu ya Mwangi. Oh, you think I want that thing? Hata siwezi ikaribia mimi. Mi nilikuwa nimekuja kuona my son whom I thought is my boyfriend, right? Nilijulia historia yote airport.
Hata usikie aibu kusema hivyo, ulikuwa unafikiria ni boyfriend yako na ni mtoto wako at the moment.
Yes. Yes, because mlini trap na nikaingia box kama mjinga.
You are a very shameless woman, very shameless. Ehe.
Lakini thank God the heavens ilifanya huyo George akaropokwa. You are nani? Your brother in law. At least I thank God alikasirika na akaropokwa kila kitu. So here we are kwa sababu ya nini? Ujinga yako wewe na huyo stupid bwanako.
But sasa huyu ni kama ako innocent, hakuwa anajua hizo story.
Ah, huyu si innocent, innocent mgani? Amekwambia ni innocent wapi? Naona muamini?
Trust me,
Anasema
Hakuna.
huyu hata tukaongea mpaka saa ngapi, mtoto simpati Na nilikuwa
Story ya
Mtoto
innocent.
mtoto.
unanipatia, unanipatia.
Story ya mtoto, unajua mtoto ako 18 ya saizi anaweza decide nini hizo stories nini.
Exactly, eh. Na I'm sure hata hawezi choose mtu kama huyu.
Eh?
Sawa, tutaona.
Wewe uko na mtoto?
Yes, niko na mtoto na Mwangi. Yes.
Mnaishi na yeye kwa hiyo mansion?
Tunaishi na yeye kama Frank alikuwa firstborn wetu, then tuko na mtoto mwingine.
Bas, tulia sasa na huyo wako. Wangu wachana na yeye kabisa, mtoe in the picture completely.
Siwezi mtoa in the picture. Mimi nimekaa nikijua niko na watoto wangapi?
Utamtoa mama, utamtoa. Eh.
Wawili. Na bado naendelea kumlea.
Basi I can see you still have that good figure ya kwenda kuzaa, enda ukazae wengine, sawa? Wangu wachana na yeye.
Na mbona wewe usizae?
Eh, mi labda Mungu mimi I think niko menopause, so and I don't want another kid in this life.
Wewe unakuja una
Sawa sawa. I'm okay with my baby.
Okay, sawa, tutaona.
Uko menopause? Umefika?
I don't know, mbona unataka kunichimba na wewe pia?
Sina kuuliza.
I don't, in short sitaki mtoto mwingine. I'm okay with my son. All I want is my son, my baby.
Sawa, so hiyo biashara yenye mko nao na Mwangi, mbona msiweke Frank afanye kazi hapo? Juu Frank ana job mahali anafanya kazi.
But Frank is very comfortable right now.
Kama
Haja complain.
But si hata ana nyumba yake. Wanakaa na anko yake.
Anaishi na uncle yake by choice. But if he wants to come back to us, we are open.
Uko sure unasema ukweli?
Sisi ni wazazi wake. Sisi ni wazazi wake.
Hata nimuulize, wewe unaweza kaje na mtu hizo miaka zote, eh? Na ujiulizi humjui in short. Unaweza kaje na mtu kama huyo na umjui?
Nani amekwambia sijui Mwangi vizuri?
Do you know why? Because you are stupid. That is why haukujua huyo mjinga unalala naye kitanda moja.
Unajua wazazi wa Mwangi? Ama hajai kupeleka?
Yes, of course, ninajua mashemeji wangu nawajua. Yes.
Wewe hujui hata mmoja, si ndio?
Hata sitaki kuwajua at this point.
Na, yaani hiyo kitambo. Hakuwahi kuambia.
Kitambo nilikuwa, unajua nilikuwa miang na mjinga. So that time wewe usijaribu kunitukana, mimi nitakuvunja, nitakuvunja.
Na bado wewe ni mjinga hata mpaka saa hii. Unatokea from
Ngoja msini hivyo.
Hehe. You know I've done some karates in the US, so I can beat you vibaya sana. Eh, naweza kurushia teke uanguke na huko, usinijaribu.
So wewe umesema unajua wazazi wake nini kila kitu?
Yes, ninajua mpaka mashemeji wangu. Yes.
Oh.
They love you because of your money. So because of the money, not even your money, because of my money.
It is our money.
Hiyo ndio pesa ilifanya kuintroduce.
Kama umesema umekuwa ukituma, sijui tumenunua gari, tumenunua.
You know, I think hakuwa na choice at this point.
That is my hard work husband. Hard working husband.
Hard work husband.
Yes. Hard working husband ametoa hizo mali zote.
Huyo msotaji huyo.
So kama umesema umekuja kuzichukua, tutaona. Who has the paperwork? Who has the paperwork?
Okay. Let's see how it goes.
Na wewe umekuwa mjinga kiasi gani? Umekuwa tu ukituma tu pesa, unatuma tu pesa.
Eh, because I was sending to my babes.
Alikuwa anatumia kijana yake akidhani ni mtu wake.
Sawa. Eh.
Ah. Okay, now time has come to prove you wrong.
Time has come. Yes, the truth is already out. Na ukweli ya DNA pia iko out already. So there's nothing you can do about it. Na vile amesema Frank ni mtu mzima, ako over 18, si ndio? Ako na right ya kudecide ni nani, ni pande gani ataenda na oh, it's obvious ako pande yangu.
But sasa kuna kitu nimekuuliza hujanijibu.
Yes.
Unajua Mwangi ndiye alifanyia hii deal yote, huyu wakalala na mama yake. Hiyo unaichukulia aje kama bibi ya Mwangi?
Ninaichukulia vibaya sana kwa sababu kama alifanya all those things behind my back, then the war has just started. Yes, the war has just started.
Thank you. Sasa unaona unaongea sasa.
All through nimekuwa innocent. All through nimekuwa innocent. But sasa the reason why nilitaka kumeet mwanamke, I wanted to know the primary cause of this thing, nijue inaenda aje. Kwa sababu siwezi kuwa nimelea mtoto all along, ninajua mama yake hayuko. Sahii nasikia yeye ndiye amekuwa akituma pesa za mahali tunaishi, mansion ni yake, hizo magari zote ni zake. So I'm here for war. Yes, war na both of them kwa sababu I can't let go.
Huwa na nani?
Wona huyo Mwangi, not me.
The child. Yes.
Wewe pigana na bwanako, I don't know. Na by the way, I'm called Naomi, si huyo mwanamke. So address me rightly.
Whatever your name is, I don't care.
Na uende ukafight na huyo bwanako na mwanze kupanga panga virago zenye mliingia nazo kwa hiyo nyumba.
Tunafightia nini?
Juu hata hii nguo naona nikiuza.
Tunafightia nini sahi?
Hii nguo ulijua aje ni Mwangi alinunua?
Si najua ni pesa yangu. Wewe ni vile ameng'ara. Mimi huko nachomeka, nachoka, nalala 3 hours nakimbizana huku na pesa. Kumbe watu hapa hivi ona, look at her, look at her. Ameng'ara hata karibu ananishinda.
Like you think we can't afford.
Juu ya pesa zangu.
Lazima tukutegemee wewe.
You can't afford with which money? Ya kuvua manguo?
My husband works.
Ya kufanya nini exactly?
Anaamka kila asubuhi akienda kazini.
Your husband works as a con man. Hujaijua hivyo?
Oh.
Breaking news, yes.
So imekuwa sasa ni kumbrand majina na utaita Mwangi majina vile unataka.
He is, oh, he is con man.
Just because muliachana.
Yeah. The way kama hujui.
Oh man to you, he's a darling to me.
Eh?
Yes.
Isa?
Darling.
Sa darling.
Con man to you, darling to me.
Darling, seriously.
Yes, yes.
Hata una aibu ukimwita darling.
Tena namheshimu sana, sana.
Okay, I think ni pesa yangu naheshimu, si yeye.
Hakuna hapo ati pesa yako ndio tunaheshimu.
Anyways, ni sawa. Ah, tutaona.
But we kenye
Yeah, he's a provider as long as I know and the father of my two children.
Provider my foot. Provider my foot.
Yes.
But kenye ulifanya mzuri ni kulea mtoto mpaka kwa mkubwa, hapo ulifanya kazi mzuri.
Hapo by then hata naweza mpatia some coins, some change juu ya kulea mtoto.
Uko ready akupe?
Anipe nini?
Si amesema nakupeka gift juu ulimlea.
Taki pesa zake.
Tayari uko nazo.
I only receive money from my husband.
Tayari uko nazo. This the way you are juu chini.
Sawa, mpatie basi aniletee.
Tayari hii ni pesa yangu.
Mpatie aniletee basi kama wewe ndio umekuwa ukimpatia. Yeah.
Akinyi, do you know even the person you're dealing with? By the way, here I'm trying to be cool, right?
I hear your Naomi Wanjiku from the I don't know.
What do the other side of me? You don't know the other side of me.
Na mimi pia unajua who Akinyi is. Ama unasikia tu hiyo jina una relax.
Mi naweza kuchafua vibaya sana.
Ah, okay.
Hivi unaniona? Oh, nikiamua. Ha, huyu ata have kunishikilia. Juu nitakuvunja vibaya sana.
Angekuwa amekushikilia kitambo sana. Mbona unafika hapa unarudi?
Hey.
Ah, we,
Why?
Oh, so unataka vita?
mimi sitaki watu Ah, we, ngoja, we.
Unataka vita nitoe hii? We
Kila mtu
We, vaa.
usinijaribu, usinijaribu.
anaweza toa by the way. Si ati endi anaweza toa.
We rudisha. Msianze kupiga. So we, nitafute Mwangi na kijana yake.
Yes.
Nimlete hapa.
Yes, I'm very ready. Yeah.